Connected.
Kuna taarifa za ndani sana kumuhusu Luis Jose Miquissone, mchezaji wa zamani wa Simba Sports Club, lakini kwa sasa hivi amekuwa kule Al Ahly. Baada ya kutoka Al Ahly akaenda timu nyingine kwa mkopo. Taarifa zinasema kwamba Luis Jose Miquissone kuanzia sasa anaweza akatua ndani ya miamba Dar es Salaam Young Africa. Unafahamu ya kwamba kulikuwa na story Ali Haji Manara akawa ameshaposti, watu wengine wakawa na post na kuuliza huku Morrison, huku nani, huku nani, huku nani. Sasa huyu mchambuzi wa soka kutoka pale EFM na pia ni producer anaitwa Idi Nonga, nishakuletea mara kadhaa hapa taarifa ambazo waga anaziposti. Yeye kuna taarifa ambazo ameweka wazi kuhusiana na Luis Jose Miquissone kutua Yanga na kuondoka Al Ahly. Ameposti taarifa tatu kumuhusu Luis Jose Miquissone. Acha nikupitishie taarifa moja moja. Taarifa ya kwanza amesema rasmi sasa Luis Miquissone atapaswa kutafuta timu nyingine atakayokwenda kucheza kwa mkopo baada ya kocha wa timu aliyopo sasa kwa mkopo Kaumans Royal kusema kuwa hamuhitaji tena mchezaji huyo. Aba FC ambayo ipo Saudia imeshindwa kumuelewa kabisa wingo huyo wa zamani wa Simba na wa sasa, na sasa rasmi Al Ahly watalazimika kufungua milango kwa timu nyingine kuomba nafasi ya kumchukua kwa mkopo Miquissone ambaye anahusishwa pia kutua Yanga. Ahly kwa upande wao tayari imejitosheleza kwenye idara ya wachezaji wa kigeni, hivyo Miquissone hana tena nafasi ya kuirejea. Hiyo ni taarifa ya kwanza kuhusu Miquissone. Taarifa ya pili ni hii hapa ambayo amepost masaa 17 yaliyopita. Ameandika na kusema kwamba za hivi punde inaaminika kuwa mabingwa wa nchi Yanga ni miongoni mwa timu ambazo zinaifukuzia saini ya kiungo mshambuliaji wa Al Ahly Luis Miquissone baada ya kuwa nafasi ya kusajiliwa kwa mchezaji huyo kwa uhamisho wa mkopo kwa sasa kutokana na wiki ijayo timu anayoichezea ya Aba FC kuachana naye rasmi baada ya kutoridhishwa na kiwango chake. Kwa mujibu wa wakala wake amesema kuwa kila kitu kwa sasa kipo kwa Ahly kwa kuwa bado wanamiliki mchezaji huyo na nafasi iliyopo kwa sasa ni ya mkopo na hawapo tayari kufanya biashara kumuuza moja kwa moja. Huu ni mwendelezo wa nyota huyo wa Msumbiji kuwa na mazingira magumu ya kucheza mara kwa mara kwenye kikosi cha Aba FC na kushindwa kupata muda wa kucheza mara kwa mara. Hiyo ni taarifa ya pili kumuhusu Luis Jose Miquissone. Na umeona hapa amesema kwamba inaaminika kuwa mabingwa wa nchi Yanga ni miongoni mwa timu ambazo zinaifukuzia saini ya kiungo mshambuliaji wa Al Ahly Luis Jose Miquissone. Taarifa nyingine akaposti hii hapa akasema kwamba kwa taarifa nilizonazo Simba Sports hawajatuma taarifa kwenda Al Ahly za kuwa na uhitaji wa kumsajili kwa namna yoyote mchezaji wao wa zamani Luis Miquissone, iwe kwa mkopo au kumsajili moja kwa moja. Labda mambo yabadilike huko mbele ya safari. Umeona eh? Hizi ni taarifa tatu ngumu ambazo amezipost kuhusu Luis Jose Miquissone kutua Dar es Salaam Africa, lakini pia amesema kwamba Simba hawajatuma maombi yoyote kwa Al Ahly kumtaka Luis Jose Miquissone. Comment ni zipi? Comment ni hizi hapa. Huyu amecomment na kusema kwamba huyu kuna timu atatua hapa Bongo kabisa mwanangu, kabla ya dirisha la Januari alijafungwa, utakuja uniambia tu. Amecomment hivyo. Mwingine amesema basi kalale, huwezi kuwa na kila taarifa. Amemwambia hivyo. Mwingine amesema na wewe umezidi kuoteleza vya habari na kuvileta hapa. Huyu amesema kwani wewe ni nani? Kila taarifa ya Simba unayo wewe. Unayo, ameandika hivyo. Huyu mwingine amesema taarifa ziko wapi kwenda mitandao rasmi. Sasa Simba mpaka sasa hawajaonyesha hata nia ya kumtaka Miquissone. Yanga wamewasilisha, lakini tatizo pesa ya mshahara, uwezo hakuna, ameandika hivyo. Huyu mwingine amesema nafikiri Anolet Mweu tu, ameandika hivyo. Huyu anasema huwezi kuzipata taarifa za Simba wewe wa mchongo. Huyu amesema hunaga taarifa ya ukweli wewe kama mimi tu, umeona ameandika hivyo. Lakini kitu kikubwa ambacho amekimaanisha ni kwamba inaaminika kwamba mabingwa wa nchi Yanga ni miongoni mwa timu ambazo zinaifukuzia saini ya kiungo mshambuliaji wa Al Ahly Luis Miquissone baada ya kuwa nafasi ya kusajiliwa kwa mchezaji huyo kwa uhamisho wa mkopo kwa sasa kutoka wiki moja ya timu anayoichezea ya Aba FC kuachana naye rasmi baada ya kutoridhishwa na kiwango chake. Taarifa ni hizo hapo. Wewe mchango wako ni upi na maoni yako ni yapi kwenye swala hili la Luis Jose Miquissone kuwezekana kutua ndani ya Dar es Salaam Young Africa? Andika kuna comment hapo chini, lakini pia unamshauri nini Miquissone kwa kuwa timu zote hizo ambazo ameenda hawajakubaliana na kiwango chake, na unaambiwa Al Ahly nafasi zimezidi za wachezaji wa kigeni. Niandikie kuna comment hapo chini. Hii ni Connected, mimi naitwa Dylan D3, sauti ya mjumbe wa burudani, na hivyo ndivyo ambavyo namaliza. Karibu.
About Bongo TV.